Mtu wa pili nataka kuongelesha Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka. Wewe ni gavana na mimi nakuheshimu. Mheshimiwa gavana, sisi wewe haupigani na watu wa Bungoma. Wewe watu wa Bungoma walikupatia nafasi kwa miaka 5 ufanyie watu wa Bungoma kazi. Mheshimiwa gavana, kuna barabara hapa inatoka pale kwa kaunta, kwa ofisi za kaunti inaenda kwa ofisi za Kitinda, hapo kwa ofisi za water. Mheshimiwa gavana, hiyo barabara haifanani na wewe mwenyewe, hiyo barabara haikai akili yako. Mheshimiwa gavana, kuja tengeneza hiyo barabara, hiyo street, uchumi irudi, waishi kama watu wa Bungoma wengine. Mheshimiwa gavana, kuna barabara ndogo hapa ambayo inaingia kwa hii dual carriage. Kuna barabara pale stage, magari kuingia kwa long ni shida, kuweka tu karabati imekuwa ngumu. Mheshimiwa gavana, kuna barabara ya Chewai, kuna shimo kubwa, watu kuingia kwa dual carriage ni mbaya na iko katikati ya town. Mheshimiwa gavana, kuna barabara kwa ile ukuta ya tourist. Mheshimiwa gavana, hiyo barabara pia inahitaji karabati. Mheshimiwa gavana, pale Chebukule mvua ikinyesha maji inajaa sokoni, hata watu kutembea ni ngumu. Saa hii ni wakati wa kiangazi. Mheshimiwa gavana, ambia waziri akuja afungue drainage saa hii, ili mvua ikirudi El Nino maji ipite, soko ikae mzuri. Mheshimiwa gavana, wewe kuna uchaguzi ya watu wa soko imefanyika, wakaenda pale Wanjandeka wakapigana na uchaweka utaratibu kwa hii soko. Mheshimiwa gavana, ambia waziri muhusika akuja asaidie watu wa soko, waweke uongozi wa soko, wale kule Misengo pia waweke uongozi. Hii soko ikiisha, tujue akina nani wanaingia kwa stall za soko. Mheshimiwa gavana, umekuja na Mheshimiwa Ruto ukalaunch hii soko, hii soko ambayo inajengwa hapa. Mheshimiwa gavana, hakuna material hata msumari ambayo inanunuliwa hii Bungoma. Kila kitu inatolewa nje. Mchanga tu yenye tunachota hapa inatoka kule Sugoi. Mheshimiwa, mawe inatoka kule Turbo. Mheshimiwa, simiti inakuja na matrela. Kuna wanabiashara hii Bungoma pia wanahitaji biashara. Unapojenga hii soko pia wapate nafasi ya kusupply pale material, pesa ibaki Bungoma, pia uchumi iendelee, kwa sababu mradi unafanyika Bungoma, lakini pesa hata ya fundi ya mkono inaenda nje. Sasa sisi watu wa Bungoma tunasema, Mheshimiwa Gavana, hii soko penye imefikia, zile material za kumalizia hizo soko, wafanyikazi pia watoke Bungoma.